Ya hapa ni Mwalimu Enterprises na hii ni Mwalimu Kuku TV. Ni lile somo kila siku linaloruka la masuala ya ufugaji, na hapa tunaongelea ufugaji wa kuku. Leo tumekuja mitaa ya Mbagala Kijichi. Tumekuja kumfungia mwanafunzi wetu cage ya kuku wakubwa, layers cage. Tumemfungia cage mbili za kuku 96. Kwa amenunua cage ambayo inatoshea kuku 200 kasoro kuku 8. Keji hii tumeifunga, ndio tunamaliza kuifunga muda huu. Tumesha paki na kuku wetu, ina system ya maji automatic na feeder zake ni automatic. Ni keji za kisasa. Kumbuka keji hizi ni hot, hazishiki kutu. Kwa hiyo guarantee ni miaka 10,000. Utatumia wewe, atatumia mwanao, pia mjukuu. Bila kusahau ni kwamba Mwalimu Enterprises tutakusimamia kwa kila hatua. Kuanzia hatua ya awali, unaingiza vifaranga wako. Mwalimu Enterprises tutakupatia elimu ya ujenzi wa mabanda, vifaranga gani ni bora, ni jinsi gani ya kutunza vifaranga wako. Kuku akishakuwa unahitaji kuingia sokoni, Mwalimu Enterprises ni jukumu letu sisi kusaidia masoko. Kwa wewe mfugaji unayepitia changamoto ya aina yoyote ile kwenye ufugaji wako wa kuku ama ndege wengine, Mwalimu Enterprises tuko tayari kukushika mkono. Tumekuja, mtaalamu wetu ndio huyu hapa, mitaa Kijichi. Hebu jamaa, hebu tuelezee hivi wewe ulishawishika nini kuingia kwenye ufugaji?
Mi napenda kufuga.
Yeah.
Napenda kufuga lakini pia ni sehemu ya kujiongezea kipato.
Okay. Ndugu mfugaji anasema moja ya kitu kilichomshawishi kufuga yeye, kwanza anapenda mifugo. Na kitu kinachokufanya ufanikiwe katika ufugaji cha kwanza ni kupenda mifugo yako. Penda kuku wako, waone kama part ya familia yako. Ndio kitu ambacho kinamfanya ndugu yetu amefika hapa leo alipo, kwa sababu anapenda sana kufuga. Jambo jingine kwa ndugu mfugaji wetu, natamani kumuuliza swali jingine. Ni manufaa gani umeyaona wewe kwenye ufugaji toka umeanza kufuga?
Manufaa ni mengi, mengi. Kama hivyo nilivyokuambia, kuongeza kipato, unapata mboga, lakini kubwa ambalo nimeliona ni network.
Yeah.
Kufahamu miana na watu na kujifunza mengi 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 zaidi kuhusu ufugaji.
Okay. Ndugu mfugaji anasema jambo jingine ambalo linamfanya yeye afike hapa alipo, cha kwanza ni faida aliyoiona, amejiongezea kipato. Jambo jingine, unazidi kufahamiana na watu. Leo mimi na yeye tumekutana hapa, mimi ni Mwalimu Enterprises, yeye ni mfugaji. Tumekutana hapa, tunaongea hivi, tunapiga story. Kesho kesho kutwa tutakutana kwenye biashara zingine. Natamani kumuuliza swali jingine tena ndugu yetu. Hivi unamuongeleaje Mwalimu Enterprises? Au unamshauri kwanza, twende kwanza, unamshauri nini mfugaji ambaye hajaanza au Mtanzania ambaye hajaanza kufuga, kijana ambaye yuko nyumbani analalamika kwamba hakuna ajira na hawezi kujiajiri? Unamshauri nini kijana mwenzetu?
Hilo la kusema kwamba hamna ajira ni wewe tu na jinsi unavyojiweka katika ubongo wako.
Yeah. Yeah.
Ajira zipo kama hivi, unaweza ukajiajiri, ufugaji ni ajira, ya usiogope.
Yeah. Sawa, ndugu mfugaji, ndugu Mtanzania, nafikiri umemsikia. Ufugaji ni ajira. Usiseme umekosa ajira. Ukiamua kufuga ni njia mojawapo kubwa sana ya kuweza kujiajiri. Mimi narudia kauli yangu kila siku naisema, utajiri wako, ajira yako inatengenezwa na mikono yako mwenyewe. Natamani nimuulize swali la mwisho, tufunge kipindi chetu. Ndugu mfugaji, hivi unamwongeleaje Mwalimu Enterprises?
So far nimeona vizuri, huduma zenu ni nzuri, nimewafahamu, mko na uaminifu, mmejihakikishia kila kitu salama. Nafurahi, nafurahi, mmefanya vizuri.
Sawa, ndugu mfugaji, ndugu ambaye hujaanza kufuga, ni muda wako sasa, ni wakati wako sasa. Ufugaji ni ajira, anza sasa. Natamani sana mimi napiga story leo na mfugaji huyu, kesho nije kupiga story na wewe, ili tuendelee kuwahamasisha wafugaji wengine, vijana wengine ambao hawajaingia nini kwenye ufugaji. Kama ndo mara yako ya kwanza kuona video zetu, chaneli yetu hii, usisahau kusubscribe, gusa alama ya kengele ili upate notification kila tunapotupa masomo na video za uhamasishaji. Hapa ni Mwalimu Enterprises na hii ni Mwalimu Kuku TV. Ya ndugu mfugaji, Mungu katuwekea utajiri mkubwa sana katika mifugo. Natamani wewe mfugaji, wewe ambaye hujaanza kufuga, Mtanzania mwenzangu, kijana na watu wengine wote, tuingie kwenye ufugaji. Kuna utajiri mkubwa sana huko kwenye ufugaji. Na changamoto kubwa sana, tunajaribu kutengeneza mazingira wawekezaji kutoka nje ndio waje kuwekeza kwenye masuala ya ufugaji hapa Tanzania. Hili jambo linasikitisha sana sana sana, kwa sababu Sisi sote tuna uwezo wa kufanya na tuna uwezo wa kufuga. Ni rahisi sana ndugu Mtanzania, ndugu mfugaji, sio lazima uanze na ufugaji mkubwa au ufugaji wa juu. Unaweza kuanza kidogo kidogo. Mfano mimi Mwalimu Enterprises nilianza na kuku wachache sana. Nilianza na kuku takribani 15, 20. Ila leo na kuku wengi. Hata huyu mfugaji pia yeye mwenyewe alianzia chini, leo ana kuku wengi, na pia isitoshe sasa hivi anafugia kwenye keji ambaye ametoka kwenye ufugaji wa mazoea na sasa ameenda kufuga kwenye ufugaji wa kisasa na wenye tija.
Elimu ya keji ndio ina. Nitasort kesho.
Ufugaji usiokuwa na changamoto, ufugaji usiokuwa na matatizo, magonjwa unayoepuka, kuku hawali mayai, pia kuku wako wanakuwa katika hali ya usalama na ubora na watataga mayai mengi sana sana sana, kwa sababu afya yao inakuwa imeimarika.
Kama unaweza leo. Sasa hivi sina muda wa Sasa hivi Sio kwamba sina shida kwa sababu hata nikirudisha pale pale. Shida ni nini? Kwa sababu pale ilikuwa inawaka. Yaani hizi zote zilikuwa zinawaka.
Ndugu mfugaji, sasa ni jukumu lako wewe kuanza kufuga, na pia Mwalimu Enterprises sisi tutakusimamia kuanzia hatua ya awali ukianza kufuga, kwa leo vifaranga wako, kukupatia vifaa bora vya kufugia, bila kusahau tutakusaidia kutafuta masoko ya bidhaa zako, kwa sababu Mwalimu Enterprises ndiyo chaguo la kila mfugaji. Unafeli wapi sasa ndugu mfugaji? Mwalimu Enterprises tuko tayari, tumeshajitoa kufanya kazi na wewe. Kama ndo mara yako ya kwanza kuona video zetu, usisahau kusubscribe, like, comment, uliza maswali, sisi tutakusaidia. Bila kusahau share ili kuwapa fursa watu wengine waweze kujifunza nasi. Mwalimu Enterprises, ufugaji ni ajira, anza sasa. Mitandao ya kijamii tunapatikana at Mwalimu Enterprises. YouTube ni Mwalimu Kuku TV. Dar es Salaam tunapatikana Goba njia 4. Karibuni sana.